Kukatwa mguu na kidonda kipone na sukari yake iwe katika hali ya kawaida, ni kutumia 4A9 kutokana na maelekezo mazuri kutoka kwa T.R Msigwa, kutokana na tatizo la sukari lililokuwa linakusumbua. Narudia tena kumaliza mazungumzo yangu ili tumwache mzee Mkorogo tumsikilize jinsi anavyoeleza kwa ufupi, lakini nilifanya mahojiano naye mara tatu. Nafikiri zote ziko kwenye YouTube na ni kipindi cha nyuma, hata dawa hazijasajiliwa. Nilikuwa nafanya research hii, napeleka sehemu dawa alafu nakwenda kukutana na hao watu waliotumia dawa vijijini na sehemu zingine, kujua shida zao, walitumiaje, changamoto gani walipata, na hii itasaidia kuleta mapinduzi makubwa. T.R Msigwa hatokuwa anaongea sana. Kwa mfano labda tumekwenda Mwanza, gari ya matangazo itapita kueleza baada ya kupata vibali vya sehemu husika. Njia pekee ni kutoa semina kwa kuonesha watu wenye matatizo tofauti tofauti wamepata mafanikio kwa kutumia nini, picha au video, watu waweze kusikia wenyewe, waweze kuona wenyewe. Hii italeta mapinduzi makubwa na dhana ile kusema kuna kitu hakiwezekani, kumbe kinawezekana. Kwa hiyo maana kumuonesha mzee Mkorogo na kueleza maelezo haya ni njia mbili au tatu kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya kwanza, kuwa tofauti na wataalamu wa kimagharibi, lakini kuonesha dawa yetu katika upande wa sukari ina uwezo wa kufanya kitu muhimu na kikubwa zaidi na kumfanya mtu wa sukari awe salama na maisha yake yaendelee pasipo kupata madhara yoyote yale. Tafsiri yake nini? Neno la tatu, tunaonesha tofauti ya njia ya kimagharibi na tunaonesha tofauti ya njia ambazo si ya kimagharibi, ambayo ni tafiti iliyoongozwa na T.R Msigwa katika kutatua matatizo yanayomkabili mwanadamu katika swala la afya. Kama nilivyosema, bado dakika zangu chache ili tumsikilize mzee Mkorogo. Baada ya kumsikiliza mzee Mkorogo, kipindi chetu hichi kitakuwa kimemalizika, na nitarudia kipindi cha tatu kumzungumza mtu wa HIV, yani kutimiza zile 100%. Inawezekana mtu kutoka positive kwenda negative, na kueleza nilitumia njia gani kumfanya mtu aliyokuwa positive awe negative, na nitaeleza kwa kina namna gani mtu leo unapima unakuta positive, kwa maana ile mistari imekoza. Baada ya wiki mbili ni namna gani unapima unakuta ile hali imepotea, alafu inarudi tena. Kitu gani ufanye ili hali ya namna hiyo isirudi? Na njia hiyo ni kueleza tu ni mboga za majani ambazo zinauzwa sokoni, ambayo kwa bei rahisi sana. Ukizitumia mboga hizo kwa utaratibu fulani, ule mstari unapopoteza kabisa uasilia wake hautorudi tena. Hili nimelitokeza kwa maana ya kumaliza kipindi hichi baada ya kukituma kwenye mitandao ya kijamii na watu waliokuwa katika simu yangu katika WhatsApp. Tutarudi kufanya kipindi cha mwisho cha HIV kwa kuonesha 100%. Tutakwenda kwenye kipindi cha tatu ambacho kitaonesha mtu mwenye tatizo la nyonga. Kwa nini nayafanya haya? Ni kuonesha tofauti na ubora na gharama. Kwa mfano swala la moyo, mama nilomsaidia moyo alikuwa na tatizo, kipato chake sio rafiki, alikuwa analima heka 3 au 2 za mpunga. Mtamuona kama tutavyomuona mzee Mkorogo, tutamsikiliza kama tutavyomsikiliza mzee Mkorogo. Tulimsaidia moyo, huu ni mwaka wa 8, hasumbuliwi na moyo. Tumeweza kumuondoa mtu kwenye gharama ya milioni 8, kumtibu moyo kwa gharama ndogo sana, haifiki hata 300,000. Tatizo la moyo limekuwa limekwisha. Na mnafahamu, mtanisikiliza sasa, kupima tu matatizo ya moyo ni takriban milioni 2. Kufanya upasuaji wa moyo wakubwa wanatuambia ni milioni 8. Sasa kuna njia ya kutatua tatizo la moyo ambalo halifiki zaidi hata ya 400,000-500,000, na tatizo la moyo linakuwa historia. Kwa vipindi vya namna hii vitasaidia Kuwajenga watu kisaikolojia na kuonesha kuwa inawezekana mtu akiwa na tatizo fulani anaweza akapata nafuu, akapata tatizo, akapata unafuu wa gharama, lakini vile vile unafuu wa afya yake pasipo kutumia gharama kubwa au upasuaji wowote katika mwili wake katika swala la moyo. Ndio maana tunaonesha mambo ya namna hii. Kwa mfano Mzee Mkorogo mtamsikiliza jinsi alivyozungumza, na hatuedit kitu. Wakati tunakusanya maoni hatukati kitu, tunaweka kitu wazi na tutakuwa tunaonesha kwenye ramani ni sehemu fulani, na mtu aweze kwenda kufanya tafiti na yeye, kwa sababu tafiti inavunjwa na tafiti. Tafiti haivunjwi na maneno ya usutwa usutwa au maneno ya Kiswahili Swahili. Unapofanya tafiti ujue, ili upindue tafiti ile ufanye tafiti nyingine katika swala hilo. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo katika kipindi changu hichi cha leo nimeeleza namna gani ya kulisaidia kongosho ili lirudi kwenye uwezo wake wa kufanya sukari iende sawa, isipande sana wala isishuki sana, iwe katika uasilia wake kama kawaida. Wenzetu wa kimagharibi wanasema kongosho likishapoteza uasilia wake haliwezi kurudi katika uasilia wake. Huu ni mtazamo wao, hatuupingi na tunauheshimu, lakini tunaonesha kumbe inawezekana. Na kitu cha pili, pointi ya pili, kutibu sukari kwa njia ya kimagharibi kuna tofauti na njia zetu. Njia yao ni kuweza kutumia dawa kushusha sukari, lakini nimekutana na wagonjwa wengi wa sukari, wengi sana wa sukari wanalalamika miguu kuwaka moto, miguu kukosa nguvu, kwenda chooni kila mara, mate kukauka, uchovu, kushindwa kufanya mambo ambayo yanastahili kufanyika, mambo mengi, lugha yake nayo sio nzuri kuitaja, lakini tunachofanya sisi ni kitu kimoja. Kwanza kuifanya damu kuwa imara, kinga kuimarika, na yale madhara yote kuondoka. Kisha tunafanya kile kipimo kisisomi zaidi ya namba 6 au 7 au 8 hata baada ya kula. Kwa hiyo ukitumia 4A9 kwa maelezo mazuri kutoka kwa T.R.Msigwa, hilo linawezekana. Kwa hiyo hii ni tafiti yangu au ni njia na kuonesha njia ya wenzetu ambao wanaitwa wanasayansi na njia ya T.R.Msigwa namna ya kutatua tatizo la sukari na kumpa nafuu ya kutosha na mtu kusahau kama aliwahi kugua sukari kwa kurejesha kilo zake zote na kuondoa madhara aliyokuwa nayo na kuendelea kuishi katika maisha ya kawaida kuliko alivyokuwa kwanza. Kidonda chake alinieleza namna gani marafiki zake wanajeshi madaktari walikuwa wanakuja kumsaidia ili kukamua yale maji yalikuwa yanatoka ambayo yangesababisha akatwe mguu, lakini kwa imani yake kwa T.R.Msigwa na msimamo wake na kuamini dawa ya 4A9 ilivyomtoa mara ya kwanza na mara ya pili, aliona haina haja ya kukatwa mguu, akaendelea kutumia dawa ya 4A9 katika mfumo wa maji kwa kuchemsha. Sumu yote ile iliisha na kidonda ikakauka. Na mimi nilivyofika hapa wakati naelekea Mlimba kukusanya maoni ya watu wa Mlimba, nikafanya naye kipindi kwa nia safi na akakubali, na nikamwambia mazungumzo haya duniani yataonekana na watu watasikia. Akaniambia, Msigwa, kwa jinsi ulivyonisaidia sina shaka yoyote ile. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunisikiliza na niwashukuru wanaotusaidia kuandaa vipindi vya namna hii. Kwa hiyo baada ya vipindi hivi vitano ambao nitavionyesha katika maradhi makubwa ambayo wenzetu wengi wanaamini katika dawa zinazotengenezwa na wazawa hazina uwezo huo, nataka kuonesha uwezo huo upo na inawezekana. Na baada ya hapo tutaanza semina kwenye kila mkoa wa Tanzania kuweza kufika na kuonesha filamu mbalimbali zinaonesha Watanzania walivyonufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hilo ni jambo muhimu ambalo tutalifanya. Lakini jambo lingine nimshukuru sana sana na nimuombee Mwenyezi Mungu huko alipo. Kwa lugha fupi wanamuita mwenda zake, ilikuwa lisistahiki kuitwa jina hili kwa rais alioondoka duniani. Mungu amempenda zaidi kama tunavyoamini. Rais huyu kutokana na ushahidi tuliokuwa tunampelekea, Kila nikimaliza tafiti nilikuwa naipeleka Wizara ya Afya, kopi kwa Waziri Mkuu, kopi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Naamini shuhuda hizi zilichangia kumfanya rais wetu kuhakikisha dawa hizi zilizosajiliwa ziweze kuingia kwenye mkondo wa hospitali. Kwa mimi T.R.Msigwa nilipiga simu Wizara ya Afya, wakaniambia T.R.Msigwa, sasa watu wote waganga wa mikoa wana taarifa hiyo kuwa ukienda katika hospitali unaweza kuongea na uongozi wa hospitali ili dawa zako ziwe zinauzwa hospitali au dawa zote zilizosajiliwa zinauzwa hospitali au kwenye pharmacy. Ninafahamu tuna tatizo kubwa la ajira katika vijana wengi. Watosikia klipu hii, tunahitaji kijana ambaye tutaanza kufanya naye kazi kwa kuwa meneja masoko, kwa kuweza kuandaa utaratibu mzuri kwenye hospitali na kutafuta pharmacy. Tutapoanza biashara rasmi baada ya kutoa semina na kuhakikisha haya tunayoyaonesha yanayofika nchi nzima, tuwe na watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa kusupply katika kila kona ya Tanzania na Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, kuhakikisha Tanzania ilitumika sana kuikomboa bara la Afrika na nchi zote hizi, damu ya Watanzania ilitumika. Ni ndoto yangu kuona dawa ya 4A9 inatumika ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuleta tija na kuifanya Afrika isiwe dampo la product za kutoka nje ya Afrika. Hata kama tuna kazi kubwa sana ya kushawishi au kuelimisha, kwa sababu wazungu walifanikiwa kuteka mawazo ya Waafrika, kwanza wasijiamini, pili wawe tegemezi na watumie bidhaa nyingi kutoka nje ya Afrika. Niwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kusikiliza kipindi hichi. Kipindi cha tatu kinakuja baada ya wiki au siku tatu nne, tutaonesha 100% ya mtu aliyokuwa positive na akawa negative. Na nafikiria kati ya Jumapili nitaonesha au nitawatumia watu ambao vipimo vyao vinaleta hali tofauti tofauti katika kuonesha vipimo. Yaani leo kinasema hivi kipimo, kesho kinasema hivi. Si kipimo kuwa kibovu, ni mzunguruko wa damu jinsi ulivyo. Kwa nitaelekeza namna ya kubadilisha au ya kufanya mzunguruko uende vizuri kwa kutumia mboga za majani ambazo hazichukui hata 30,000 katika masoko yetu haya. Nimalize sasa, niwaalike mumsikilize Captain mstaafu Mzee Mkorogo anavyonielezea kwa kina namna gani alipata mitihani, namna gani alitumia, na ametumia muda mrefu dawa 4A9. Kama mimi T.R.Msigwa, nikifika nyumbani napenda sana kuwe kuna kikombe cha uji na kuwe kuna dawa ya 4A9 kwa sababu ya kunisaidia kujikinga na maradhi tofauti tofauti. Na mimi namshukuru Mungu, sikumbuki tokea enzi ya Benjamin Mkapa hadi leo kama lini niliwahi kuumwa malaria. Naamini kutokana na kuimarisha kinga kwa kutumia dawa ya 4A9, ndio maana niko imara mpaka leo, na namwomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema ili niwe msaada mkubwa kwa ndugu zangu wa Afrika na Watanzania wenzangu. Sasa karibu tumsikilize Brigadier nani Captain mstaafu Mzee Mkorogo, maneno machache. Na maisha ya kijijini kuna kelele kelele fulani mtazisikia, mzivumilie kwa sababu mazingira ya huko tunapokwenda ni tofauti sana na mazingira ya mjini. Kwa hiyo kuna kelele kelele, lakini mazungumzo yanasikilizika. Na raundi ya mwisho ya kusanya maoni tutajaribu kuwa makini kuepuka kelele, ili shuhuda hizi ziwe zinaingia kwenye TV kubwa, ili jamii yote iweze kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo karibu sasa.